The government wants to create a picture that maandamano ya jana ilikuwa ya vijana, lakini vijana ndo waliiba na wakachoma na wakabomoa kila mahali. Now, I have very incriminating evidence that whatever happened yesterday, the looting and the destruction, the burning and the whatever was orchestrated by the government. Ilikuwa mipango ya government. Now, number one, vijana ambao walikuwa wameenda maandamano, the very young people, the Gen Z, the genuine protestants, walikuwa wanajuana, they were in groups, na hadi walikuwa wanauliza wenye wanaiba ni kina nani. Hakuna mtu alikuwa anajua wenye wanaiba. Again, government ilifika masaa ika shut down the TV stations that were airing the live events. Kwa nini? Why did they shut the nini the live streams za TV through the Communication Authority? Number one, they wanted CCTV, nini, mainstream media iwache kuonyesha zile vitu zenye walikuwa juu. Ilifika place around nini, around saa 8 askari wakawezwa na vijana, and then they had another plan. Ile plan walikuwa nayo B ndio wa switch off the airstreams, walete vijana. The goons were paid, the goons were from Dandora na pikipiki wengi sana, watu wengi sana. Again wakazima stima. Mbona walizima stima? The stima wa to interfere with the CCTVs. So ndio vijana wakuja waibe, wasiwaulize, wasapotiwe na government, ndio isemekane vijana, hiyo mgomo yenye ilikuwa jana ilikuwa ya kuharibu mali ya watu. Now another thing, walienda kwa live za watu wenye walikuwa TikTok. After kuzima mainstream, wakaenda kwa lives, walikuwa wanakata live yangu mwenyewe, mimi ilikatwa live yangu mwenyewe yenye nilikuwa na yeye, ilikatwa na ikasuspendiwa. So government alafu inajaribu kucreate ati vijana ndo waliiba. Hakuna, that was a plan by the government. Eh? That was a plan by the government. Alafu unaona ile kipindi yenye wanakuja kupiga leo kina Kipchumba Murkomen, kina nani, ati wanakuja kuongea na wenye waliathiriwa kwa biashara. And they are the same same people who sent goons. Eh? Kukuja kuharibu. Mimi I even have a video of police loading things from a supermarket. Askari wenyewe wakisupport magoons loading ina nini ile lori ya askari. Eh? And we are still collecting evidence. We will come with evidence. Muache kusema ati maandamano mnapiganisha sasa wazazi, wafanyi biashara. That is what you want for William Ruto to win. You will not win against the youth of this nation. Vijana ambao walienda maandamano jana, hakuna kijana ambaye alikuwa ameenda genuine maandamano aliiba kitu ya mtu ama kubomoa kitu ya mtu. Goons were hired by the government. Eh? So you had to suspend and to cut off the mainstream medias from airing the genuine demos that were happening. Eh? You paid young people wenye walikuwa wanatoka na pikipiki na huko watu hata hatujui walikuwa kwa maana tulikuwa tunajuana watu wote walikuwa kwa maandamano. And so stop painting this. You won't win this war. You have to listen to us. You have to do what we want. Eh? So hii maneno ingine ya kufanya, we have evidence, we will prove evidence. Na mimi nawaambia nitawaletea that the government sponsored and sent goons. Eh? Kuna video nimeweka hapa, video police, askari wenyewe wakiload vitu kutoka kwa Naivas. Alafu another thing, ukitaka kujua kuna hiyo huko mahali kulikuwa kunaibiwa, hakukuwa na askari. Alafu askari walikuwa wanaacha kunaibiwa, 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 wanakuja baadaye, wanakuja wanapiga risasi moja live. Nataka mniambie ni mwizi mgani kwa hizo duka alipigwa risasi? Eh? That was the plan. Ndio mkuja muambie, unaona, mnaambia serikali, sisi askari tukipiga risasi mnakataa, tukifanya hivi mnakataa. Sasa ona mali zenyu zimeibiwa. Ndio hawa watu wa biashara waanze kusema pigani risasi sasa, vijana wauawe, wakiwa na reason ya kuwa ati wana protect business. We won't allow that. We won't allow that. We know your plans. We know that whatever happened yesterday, tumeona ile kipindi nani Murkomen amepiga leo. Sasa goja uone. It will go to an extent hadi sasa wanabiashara waletwe kando, ndio next time mkuja mwambie mtakompensatiwa, wapatiwe wengine pesa, ndio next time maandamano ikipangwa waseme watakubali juu vijana wanakuja kufanya nini? Kuharibu. It is the government yenye inaharibu vitu zenyu. It is the government. Wait and see the next plan. We know all your plans. Sisi si wajinga, we are not fools like you take us. And we know whatever you are doing. Hakuna hadi jana vijana walikuwa wanasema hiyo maandamano ingekuwa mzuri, lakini walileta wezi. Na vijana wenyewe. We cannot allow this.